Hujambo na karibu kwa tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Lenard. Katika hali ya kisiasa za Kenya, Rais William Ruto anapojaribu kutumia mbinu za udanganyifu na ahadi za kutoza dhamani kwa wananchi, mabadiliko ya kisiasa na hali ya kielimu katika jamii yanaongezeka, yanamnyima nafasi ya kufanikiwa kwa urahisi kama alivyoweza awali. Hili linajidhihirisha wazi wakati wa ziara yake katika kaunti ya Kakamega, ambapo mbunge Peter Salasya alimuonyesha hadharani akimwambia Rais Ruto ahadi yake kwa wakulima wa miwa kuhusu bonasi ilikuwa ya uongo na kwamba haikuwa sehemu ya mpango wa ugawaji wa fedha wa mwaka jana. Hii ilikuwa ni ishara ya kupungua kwa imani kwa serikali yake, hususan kutoka kwa wananchi wa kawaida na wanasiasa wapinzani. Ni dhahiri kwamba Rais Ruto alitumia mbinu za ujanja kuingia serikalini kwa kipindi cha kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022, alizojizolea umaarufu kwa kutoa ahadi mbalimbali ambazo zililenga kumvutia umma, huku akijitambulisha kama mtetezi wa wanyonge, hasa wakulima na wa mazao mbalimbali. Aliahidi kutoa fedha kwa wakulima na kukuza uchumi wa mashambani. Lakini sasa kwa ufanisi wa elimu na uelewa wa kisiasa miongoni mwa wananchi, kuna hisia kuwa wananchi hawataki tena kudanganywa na ahadi za kisiasa ambazo hazitekelezwi. Wakati wa kampeni, Rais Ruto alionyesha ujanja wa kutumia vipengee vya siasa ambazo zilijikita kwenye kuhamasisha watu na kuwashawishi kwa ahadi za haraka. Alijenga picha ya kuwa kiongozi ambaye angeleta atakavyoahidi maendeleo katika maeneo ya vijijini. Hata hivyo, baada ya kushika madaraka kumekuwa na maswali mengi kuhusu utekelezaji wa ahadi hizo, na kauli kama ya mbunge Salasya ni ishara ya hasira inayozidi kukua miongoni mwa wananchi ambao walikuwa na matumaini makubwa kwa Rais Ruto. Kwa upande mwingine, mabadiliko ya kijamii na kisiasa yanaongeza ufanisi kwa wananchi na wanasiasa wapinzani. Wakenya sasa wana elimu zaidi na wanaweza kutofautisha kati ya maneno na matendo. Wanajua kuwa viongozi wa kisiasa kama Rais Ruto wanajua kutumia mbinu za kisiasa za kupotosha ukweli na kuwahadaa wananchi. Lakini hali hii inabadilika kwa kasi wakati ambapo wanasiasa wapinzani wanajenga hoja zao kwa kudhihirisha udhaifu wa serikali ya Ruto. Wananchi wanaona kuwa ni wakati wa kuwa na viongozi wa kweli wanaowajibika na kuleta maendeleo halisi. Katika mazingira haya ni dhahiri kwamba Rais Ruto anakaribia kukutana na changamoto kubwa ya kuendelea kudanganya na kupunguza imani kwa wananchi. Wakenya wakiwemo wanasiasa wapinzani hawawezi tena kupokea ahadi zisizotekelezwa, na hii itatoa picha ya kwamba Rais Ruto atashinda kudanganya kwa urahisi kama alivyokuwa akifanya awali. Na hiyo ndiyo taarifa ya hii leo. Jina langu ni Isaac.